Hello guys, I hope mko salama. Hata mimi niko salama, nashukuru Mungu. Najua wengi wenu mmeshangaa na mmejiuliza Smile alienda wapi? Siku hizi simuoni kwa FYP yangu kama kitambo. Yeah, sure, nilipotea kidogo kwa social media kwa sababu ya mambo kadhaa. Zingine mnazijua na zingine hamjui. Lakini kupitia hii video ya leo nitawaelezea kila kitu. Mwisho wa mwaka jana tuliachana na mpenzi wangu Queen Keke. Wengi wakafikiria ni clout chasing ama kuna big reveal. But as time goes, after mmetukosa pamoja for some time ama for some month, najua wengine mshaona ni real. Hii breakup ilikuwa na mambo mob, families involved, friends intervened, but at last nili let it go. Na leo nataka kuwaelezea ni kwa nini tuliachana na kwa sababu gani. Najua some of you mmeona video ya ex wangu akisema nilimcheat na ex watatu, oh, mara sistangu alimtusi, mara equipment zote ni zake. Akatafuta attention kwa njia tofauti, but akaona imeshindikana cause people are not buying our stories. Na mimi pia nilinyamaza kwa sababu story yetu ilikuwa police case. Unaona, nililala jela for siku 3, Friday, Saturday na Sunday. Something haijawahi happen kwa life yangu. So ikani traumatize, nikakuwa depressed hadi nguvu ya kucreate content tena nilikosa. Najua mwisho wa mwaka jana mlituona Burundi na immediately tumerudi tukakosekana social media. After some times mkapata breakup message. Wengine wakasema Smile aliona kwao ni maskini akamwacha, lakini hiyo sio sababu. So kulienda hivi. Before tuende Burundi, we had some misunderstanding, kawaida ya macouples kukosana. So to solve this nika involve my uncle akatuongelesha for almost 4 hours. After that mambo ilipoa kiasi, na after some days dem akadai anataka kuenda Burundi ndo aende atengeneze passport. So mi pia nilikuwa excited juu ilikuwa dream yangu kuenda kupatana na my in-laws eti. So vacation ilikuwa poa but still hatukuwa sawa. So I approach one of our family member nikamwelezea story na mahali misunderstanding ilitokea. Pia yeye akanishow ni ngumu sana kumwongelesha juu ni hadi yeye kusikiliza mtu, hata mzazi wake akidecide something ni hivyo. So akaniambia we jaribu kila namna uongee na yeye na msolve issues pole pole. After 2 weeks tukaanza safari ya kurudi kutoka Burundi. Tukiwa njiani alipolala, nikaamua ku go through her phone kucheki kama kuna suspicious things, juu instinct yangu already ishaniambia kuna something wrong juu ya behaviors yake. Kuna message alificha kwa WhatsApp group akicommunicate na jamaa fulani wa USA, na huyo mtu walikuwa akibonga kitambo, but saa hii conversation imekuwa hotter, si kama before hadi anamshow vile anampenda. Kitambo hakuwa na any document, saa hii amechukua passport na ako independent, hadi anamwambia akimaanisha mimi eti huyo fala very soon itatoka story yake. Na kuna day anko alinitext akiniuliza huyo msichana kweli anaheshimu watu wazima, culture yao na yetu si the same, kwa sababu mtu mzee akikalisha disputing couples kwa heshima ya huyo mzee wanafaa kusolve issues, but huyo msichana vile anaongea na kunijibu ni kama hana nidhamu. Na mimi niliaibika sana kwa sababu yeye ni kama mtoto wangu. Sasa mi nikamwomba anko msamaha, nikamwambia udem ni mdogo, maybe ajui kitu anafanya, amsamee tu. Na Keke alitumia huyo jamaa wake screenshot ya huyo anko wangu akisema ati anko wa Smile alimuongelesha huyo anko anadhani yeye ni nani, yeye ndo amemlisha na kumvisha, akwende na huko na hiyo familia yake. Mimi hiyo message ilinishtua sana, alidisrespect familia yangu na kabila yangu kwa jumla. Na huyo mtu mwenye wanabonga niliwahi shuku na yeye hadi nikamblock namba yake, but still kumbe walikuwa na communicate kisirisiri. Bado kwa simu alikuwa akibonga na madem tofauti, wote wakimadvise vile anafaa kufanya. Hadi kwa chat za mmoja wao nilipata akimwambia saa hii atakaa peke yake afanye vile anataka, juu already ako na numbers na pesa pia anaendelea kuingiza. Kama mnakumbuka, kuna time tulikosana na Obinna kuhusu story fulani, kumbe dem alikuwa anataka Obinna na Obinna hayuko hiyo story kabisa. Alishow huyu rafiki wake ati atajiforce kwa Obinna kwa sababu kwake kuna connection, atapata pesa na madeals kadhaa za kampuni. Hadi anamshow rafiki yake kenye alitaka kutoka Smile ni fame pekee, so aende ajitafutie pesa mingi kivyake kivyake juu ashajua kila kitu na kujanjaruka. So 2 days after tumerudi kutoka Kenya, nikachukua simu yake na nikatoa account zake zote FB, TikTok, Instagram kwa simu yake na nikarudisha kwa details zangu. Alafu nikamwambia for now we don't trust each other, acha atafute mtu wa karibu ama lawyer Nitafute pia tuandikiane mahali tuendelee kufanya kazi pamoja under contract, na pia kila mtu apate share yake. But dem alikataa akisema hakuna mahali mimi nimemsaidia, account zote ni zake na ata make sure atapata hizo account na makiburi. Pamoja na rafiki yake wakaenda kuripoti kesi kwa polisi, akaandikisha statement akisema nilimuibia account, cyberbullying, threatening. After mimi nilijileta police station, boom, nikawekwa ndani. After nimesomewa hiyo kesi yote, simu zangu zikachukuliwa na DCI. Ni weekend, nikajaribu kupigia familia na pia marafiki kuelezea hiyo story, walikuja the next day. Kumbe mapolisi wengi walikuwa side yake juu alikuwa dem, na mimi nikasukuma kwa ukuta, but families and friends walikam through. Akakalishwa na after whole day of negotiations aka withdraw kesi na mimi nikaachiliwa. Hiyo ndio siku sitawahi sahau kwa maisha yangu. Niliweza kulala jela kwa mateso. Imagine, na hii jina yote si kwa sababu niliiba, sijaua mtu, but ni kwa sababu ya mtu ambaye nilimpenda na juu ya greed. Something tungekaa chini kusolve, akaamua kuniweka ndani. Nikikumbuka kama TikTok account nilitoa 300 followers ikafika karibu milioni 3. Facebook kutoka 1K followers hadi karibu milioni 1. IG hata hakuwa na followers. Mimi nikagangana nazo almost kufika 300K. Kujenga hii brand sikuandikishana na yeye mahali, sikumlipisha kwa sababu alikuwa mpenzi wangu. After hiyo kesi aka apologize akisema ni marafiki walimforce kufanya hivyo, haikuwa mipango yake kunifanya nilale jela. Hata mimi nikamwomba msamaha kwa maneno yenye nilimwambia, tukarudiana kama marafiki. Then tukapeana break hadi mambo yetu ikiwe sawa. A week later walienda road trip na rafiki yake. Hapo ndo sasa maneno imetokelezea. Vile tumeongea kwa simu, aliniambia ni beshte yake amempeleka out huko Kitui. Mimi nikakubali kishingo upande, though instinct yangu inaniambia kuna something. Kumbe walipelekwa road trip na seneta fulani, sitaki kumtaja juu ya security. Saa 5 ya usiku nikapata ameni video call, kuchukua call ako uchi ya mnyama, ametense. Akanishow akilia, "Ambidad, nataka kuuawa, tafadhali kuja uniokoe mimi. Hey! To cut long story short, pamoja na friends wangu tukaripoti incident, alafu tukaelekea kumsaidia. Kufika beshte yake akatushow hatufai kuinvolve polisi juu huyo msee ni mtu wa gavana, baadaye atamfuata. Nikakuwa confused. Later on saa 10 ya asubuhi si tulirudi nyumbani after maskari walitushow huyo mtu hakuna kitu tutamfanyia. Baadaye ndio tukajua kumbe mheshimiwa walienda kwake na yeye wakafanya something, na akamwambia angetaka mavijana wake wanne wamkule simu tu. Hapo ndio karuka na dirisha na kutoka mbio na kujificha kwa maua, ndio akanipigia simu. Mnakumbuka video fulani akiwa ameumia mwili mzima akawaambia alianguka? Haikuwa hivyo. Mimi aliniambia niachane na hiyo kesi. Mheshimiwa amepatana na yeye akamlipia Uber hiyo usiku na kumlipia rent ya miezi 3. So akasema tukanyange hiyo story juu mheshimiwa hataki kuharibiwa jina. Mimi niliachana na hiyo story, although hiyo story ilikuwa inanisumbua, but sikutaka kurisk life yangu. Another story yenye sasa ilinifanya ni give up, nikatoa video nikisema tumeachana. Tukiwa on break, dem alikuwa all over. Marafiki zake za madem ni wale wa mapombe na road trip. Kila siku ako clubbing, ananipigia saa 9 usiku kama amelewa, mavazi imebadilika, hata atulii kwa nyumba, kila siku ako tu njiani. Nilijaribu kumwongelesha but ananijibu na madharau, niachane na life yake juu saa hii anaweza enda mahali anataka, akutane na wenye wanataka. Mimi naye siku give up juu bado nilikuwa nampenda. But the more namchase, the more anaenda mbali na mimi. So one day just by mistake TikTok yake ilifunguka kwa simu yangu. Hey, bro, kenye nilipatana nao nguvu iliisha kabisa. DM za wanaume zilikuwa kibao, wengine wamepatana na wengine wako kwa process, na mostly ni wale wa majuu na some celebrities. DM moja yenye ilinifanya ni give up kabisa ilikuwa ya Willy Paul. Alimtext wakachat, jamaa naye akamuitisha kuonana na yeye, wakameet kwake nyumbani kwa dem, and the rest are history. Siku expect hiyo. Yaani alikubali kila kitu faster faster, na mimi nika screenshot na nikauliza keke. Dem naye ana jam akisema mbona nataka kujua sababu nilipatana na yeye, eti alimpeleka tu date. Hapo ndipo niliamua nikasema, hey, hii imeenda. Kama imefika mkono ya msanii, the day itarudi kwangu already ni scraps, na hiyo damages sitaweza kucompensate. Na sio hiyo pekee, nilipatana na mengi. Yaani within a month dem amezurura kwingi, amepatana na wengi. Sikutaka soul ties ama ugonjwa. Mimi nikajitoa kiroho safi.
Nakumbuka 2 years ago nikiishi huko side za Thika, alikuwa anaishi Eastleigh akifanya kazi ya kinyozi. Siku anakuja kwangu kushoot, nikiangalia mkono yake vile imeganda kama mwanaume anafanya mjengo 24/7. Naenda kando kila siku nikilia, namwambia hivi, hii mateso unapitia siku moja itaisha. Mkono yake ikuwe soft kama dem, avae vizuri, akule vizuri na aishi maisha mazuri. Kumbe nguruwe hata umuoshe aje atarudi tu kwa matope. Nakumbuka kila siku alikuwa akiniambia vile boss wake alikuwa anamtaka kimapenzi, anamtesa. Sikuwa na uwezo, lakini nikamtoa pale, nikamtafutia kazi fulani yenye ana promote marashi kama sales lady hapo BBS Mall. After hapo nikafocus na brand yake hadi nikajisahau juu ya mapenzi. Nikamtoa Eastleigh, nyumba analipa 3,000 kwa mwezi, nikamkodeshea one bedroom hapo Ruiru. After that jua jui Kenya vizuri, akainsist tuishi pamoja na after that my life changed completely. Nika cut off marafiki wangu wote juu yake. Stori za madem pia nikaanza kuachana nazo. After nilidecide kusettle na yeye, nikafanya proposal mbele ya watu wetu na mafamilia kuprove vile nampenda. Since the proposal sijawahi katia msichana ama kukuwa na mahusiano yote, juu hata relationship yetu ilikuwa public by the way. Baada ya story ya jela, life yangu haikuwa the same. Alicome back again, akachukua vitu zangu zote za nyumba zenye tumenunua pamoja na stuff zingine hadi akapeana kwa marafiki zake wa Burundi. Mimi nilibaki tu na equipment zangu. Ilibidi nianze from a zero. A good friend of mine akani host, akanilipia therapy na nikaanza kurecover polepole, kwa sababu kama boy child hakuna mtu anakuelewa. Hata ningetokelezea kwa social media, wengi wangeside na yeye vile ilifanyika mbeleni, na mimi nibaki bure. So juu kesi bado ilikuwa fresh kwa polisi, mimi sikutokelezea kuongea anything. Watu wa media pia waliweza kunitafuta kusikiliza the side of my story, but nikakataa juu emotionally sikuwa sawa. Within 5 months nilijikaza kurudi social media polepole juu mimi ni first born. Kuna watu kama watatu na wasomesha high school na bado second born wetu nimempeleka campus huu mwaka. Nikajikakamua polepole kama mwanaume, nikachukua savings, nikaongeza some equipments ndio nirudi fully kwa content creation, hasa YouTube. Siku moja nikapata email yangu imekuwa logged out na YouTube yangu ya over 100K subs imechukuliwa. Baadaye nikagundua kumbe ni ex ashabadilisha jina na akadelete video zote. Nikapigia DCI mwenye alikuwa na kesi yetu huko mbeleni. Vile alimpigia kumuuliza, dem akasema hataki yeye afaidike na mimi nifaidike, ndio maana alidestroy. Kwa hivyo nisha report, nimechukua OB na nimeandikisha statement kuhusu hii kesi, bado inaendelea, sitaki kuongelelea sana, nita update. Thanks for your support na concern, na immediately nikipata my YouTube back nitawapea story yote.
Na mimi na Pozze, sawa? Ndio hizo.
Usi oh, okay.
Ita nini?
Top, top.
Itanitoa.
Hapana, twende nalo nipeleke na mtaratara vizuri. Utuko tu sawa.
Haya, ndio hii chat ya Willy Pozze ni Oktoba, sawa?
Eh.
Alinitext ya hivyo, nikamwambia thanks. Akaniambia what's your number? Hiyo ni yake, hata ilishachukua. Hii ni namba yake.
Oh, wow.
Eh, hii si yangu sahi. Akaniambia are you free? Nikamwambia not today. Akakaa siku ingine akanitext today, nikamwambia yeah, maybe today. To meet saa ngapi? Nikamwambia anytime tu, niko home. Kwako ni wapi? Nikamwambia Ngong Road. Where exactly? HNB apartment iko wapi? Iko kwa map. Akaniambia that's where I pick you from. Mumeniget? That's where we pick you from.
That's a question.
Yes. Nikamwambia yes. Haya. Akaniambia ndio nionekane we. Nikamwambiaje na nani? Ukikama na gari nani anakuona?
Kumbe kulikuwa kuna agenda.
Akacheka.
Kulikuwa kuna agenda already. Eh. Aka.
Akacheka. Akaniambia nitumie hata pics pa jamani. Nikamtumia hizi mbili. Ikaisha.
Eh, nimeona guys, tulieni, nimeona neno delete. Nitamuuliza baadaye, nimeona neno deleted. Wewe tuendelee.
I think in your time, angalia, nothing deleted here.
Endelee.
Hata yeye ako na hizi chat, mwambie apeane, aonyeshane. Sawa, baadaye si nilikuwa nishapeana simu yangu.
Endelee.
Akaniambia niko kwa njia alafu ushiki simu. Hiyo yenyewe imetosha.
Ala. Lakini mbona kuambia kwamba nitaonekana najificha, ina maana alikuwa amekujia utamu.
Sidhani no, si yeye ni msanii. Obvious akionekana hapa si watu wataanza kumkurukia nini na nini. Yeye ni msanii anajulikana. Alikuja kwanza, kitu cha kwanza alinipigia, sikujua ni nani, alinipigia na unknown number. Akaniongelesha na kiburi. And I'm like nikakata simu yake.
Time nyingine akapiga, sikushika simu yake tena, na hatukuwahi ongea from that time. Mimi na Willy Pozze hatujawahi ongea, hatujawahi patana. Na huyu jamaa akinitext akiniambia nimeona mumeongea, mumepatana na Willy Pozze, akikuja sasa kuniuliza huyu Prince, nikamwambia mimi na Willy Pozze hatujapatana, like tulikuwa tupatane but sikushika simu yake. Hata yeye najua nilimwambia sikushika simu yake na tukuwahi patana na Willy Pozze juu aliniongelesha na kiburi, na mimi sitaki mtu ako na kiburi. Mimi nikamwambia, bro, enda kaongelesha wasichana wengine, sio mimi. Ikaishia hapo. Stori za Willy Pozze ni hizo. Lakini nataka kujaribu kuja kuonyeshana watu mimi ni mtu naenda kwa watu wako na pesa ama watu wanajulikana. Like anataka kuniharibia jina kwa kuonyeshana mimi nilimwacha kwa sababu ya watu wengine, nataka kwenda kwa
Na hata mlikuwa msha break up.
Na hata tulikuwa tusha break up already, but still nilikuwa naji explain bado, namwambia mimi huyu iko hivi na hivi, huyu iko hivi na hivi, hadi Chief Godlove akanitext tina Chief Godlove juu.
Tutafika huko huko.
Oh.
Au tupatie tu mtaratara au nipe tu mtaratara. Nimesikia pia yumo ndani, ilikuwaje? Kwa sababu
Hata naweza onyeshana the chat tumeongea na Prince akiniuliza hizo story zote, nikamwambia mimi Chief Godlove alinitext akiniambia, "Keke, kuna msanii wangu nataka kuleta Kenya, na huyu nitakutafuta nikikuja Kenya." Alikuja Kenya, I swear to God, nilichukua rafiki yangu mwingine anaitwa Tina na kijana mwingine, tukaenda kumuona. Sikuwa peke yangu, tulienda juu mimi already mimi naogopanga mimi.
Na haitanifanya pia mimi ni change mind kwa perspective yangu kwa wasichana, ati wasichana wote wako hivi na vile. And vile mnajua hata boy na dem wakiachana, msee mwenye anaumia tu ni boy, juu hakuna msee mwenye anamsikiliza. Mimi hata wakati mwingine nikikaa tu peke yangu nikilia, maboys wangu wote wananikashifu, wananiambia, "Wewe fala sana, uko aje, unalia aje, ni nini hiyo na kufanya hivyo, we move on." Saa hii value ya dem, value ya mwanaume ni yeye akuwe na nyumba, akuwe na gari, akuwe na pesa zake. Value ya dem ni yeye tu kukaa vizuri, kurembeka tu, kuvaa, bado atarudi tu avae vizuri, aridi aende na mwanaume mwingine. Wewe unafaa tu ku grind from mwanzo. So and mi pia stori za mambo za jela, mimi kwa kabila yetu mambo kama hizo hazijawahi happen.
Oh no.
Wasichana wanaweza kuwa wabaya, tumesikia tu story huko nje, wasichana wanaua mapenzi yao kwa sababu ya mali, kwa sababu ya vitu vile, lakini kwetu haijawahi happen hivyo. Katika Borana hakunanga vitu kama hizo zimewahi happen. Kama msichana hata umemtoa chini, umemleta hapo, ukamuosha nini na nini na umemuoa, haezi fika mahali ya kuja kugeuzie. Hata kama umemkosea na umemcheat, umemkosea, umemvunja roho yake, hata waifikiria, hata waifanyia kenye nimefanyiwa. Mi bro, nililala jela na hiyo jela bado hadi wa leo haitoki kwa mind yangu.
Trauma. It's like trauma kila ukikumbuka inakuwa.
So hii inakaa tu kitu kingine ndogo, inakaa tu kitu kingine ndogo, lakini man ni kitu yenye sasa mimi nimebattle nayo. Nashukuru manzee, marafiki zangu wenye wamenishikilia. Ningeingia kwa madawa, ningeingia kwa masuicide, mambo zingine, lakini wakanishikilia, wakaniambia niende gym at least ni toke toke tu nje nikae. Nikashindwa, mimi ni msee mwenye wasee wamenizoea, ni msee wa kucheka cheka, kutengeneza video za vichekesho. Sasa hata siwezi fanya content kwa sababu siwezi fake. That's why wasee walinikosa kwa social media hivyo. So mimi hata at last nilikuja nikaweka video pale kwa social media nikimwishia all the best. All the best. Mimi nikasemaje? All the best. Nakuishia all the best. Yes, mimi na yeye tumekosana. Saa hii hata akisikia hii sauti yangu anasikia tu atoke kwa hiyo screen akuja anipige ama anifanyie kitu. Hata mimi nikimuona mimi naweza fikiria kitu mbaya, lakini ujue hawa ni watu wawili wenye wameshare duvet moja siku moja. Hawa ni siku moja watu wamependana, watu wenye mlikuwa mkikaa pamoja, mkipanga vitu pamoja. One misunderstanding isinifanye nikuje naongelelea ex wangu ubaya kila siku. Kila siku tu natokelezea kwa social media, nakuja namuongelelea, oh, ako hivi, ako vile, ako vile.
Mimi hamkuniona kwa social media vile nimeongea hiyo story nikaachia hapo. Dem hata kama angekuwa amepewa platform, hata angekuwa na manudes zangu saa hii Telegram ningekuwa na trend. Najua kuna mambo mabaya nilikuwa nataka kunipangia kunifanyia. But mimi I swear kuna time yenyewe unajua ukitumia iPhone kuna vile unaweza fungua TikTok na passkey yako. Kuna siku wallahi nakumbuka ilifunguka kwa simu yangu. Nikasema nimdeletie hii Facebook account kwa sababu hii ndio inaingiza pesa. But nikasema manze, God akiniona nimekata riziki yake, hata kama amenikosea manini, nione tu dem amefail, nimuone tu ameanguka, nitaishi na guilty maisha yangu yote, niharibu maisha ya mtu. Huyu dem yes ametokelezea. Mimi sasa siwezi gamba ati oh, Keke nimemtoa kwa kinyozi, mimi ndio nimemsaidia, nimemfikisha hapa. Hapa naye si juu yangu, si kwa sababu yangu bro, hata mimi pia nimesaidiwa. Kuna watu wengi pia, hata mimi kusaidia mtu unatenda wema tu ukienda zako. Mimi sasa sitaki ati alipe hata hiyo kitu angeweza kunilipa. So mimi kumsaidia si ati nilikuwa nataka something in return, hata angenipea nini? Angenipea nini? Unaona? So sasa mimi man, mimi mali ilikuwa imefika nikasema wacha tu move tu na mambo zake hivyo tu. Isikuwe tu imeletana juu kwa sababu imagine dem mwenye labda maybe in future atakuwa wife yangu ama bwana mwenye atakuwa husband yake, alafu anione kwa social media nikikosana na ex wangu na mtusi naanika vitu zake, siri zake zote. Kuna mtu atawahi kuja kuniamini? Kuna msichana angetaka hata kunidate? So mimi nikasema siwezi kuja kumharibia jina, siwezi kuja kumuongelelea mtu mwenye a month ago, a year ago nimekuja kuonyesha huyu sitawahi muacha, nikamfanyia nini. Oh, nikiangalia tu, nikiscroll tu, nikiangalia tu video za kitambo, nikiongea, nikipatana na chats tu za kitambo ama nini na nini, nakaa tu hivi nasema nimefanya hizi vitu yote, alafu nikuja nifanye kitu mbaya. So inamaanisha sijawahi mpenda, sikuwahi mpenda. So mimi nikasema nitoke tu story zake iende hivyo. Wasee wamekama hadi hata nikiwa nimeenda Ethiopia bro, nakwambia wasee wote, hey, wapi wapi Baredu, wapi nani na nini, membe. Mimi naambia hey, ako wapi yeye? Kwa sababu wasee wa huko Ethiopia hata waelewi Kiswahili, wajui what happened, hawajui hiyo story. So mimi nawaambia hey, ako nyumbani anafua. Hey, nimemwacha nyumbani. Mbona umemwacha? Hey, mimi nimemwacha nyumbani tu anafua. Sijawahi ongelelea ubaya wake, sijawahi tokelezea kuongea ubaya wake. Unaona? Hadi videographer mwenye anamfanyia kazi ni Mburundi na bado ni videographer wangu, ni marafiki sisi, tumefanya biashara pamoja. Wa Burundi wengi, hata mahali naishi hapa tu wa Burundi kuna maduka wanaenda kununua vitu kwa na waongelesha na wasalimia nini. Siwezi kuja kuchukia wa Burundi kwa sababu Mburundi moja ati sasa nakuja kusema wa Burundi wote ni wabaya. Siwezi kuja kusema wa Burundi wote ni wabaya kwa sababu Mburundi moja amekuja kukosea. Mimi sasa kuna denye, kuna watu wengi tumekuja kuwakosea kwa sababu kuna hii love yetu wasee waliona ka international between Kenya and Burundi. Wasee walikuwa wameipenda, wasee walikuwa wameembrace. Yani imagine Kenya, Ethiopia na Burundi. Hii culture tatu zimekuja pamoja, wasee wako kwa social media, namfunza Kiborana, naongea lugha yetu, ananifunza lugha yao, tunafanya hizi vitu kuchekesha watu, kufurahisha. Ni familia ngapi yenye ilikuwa inatuangalia wakipenda vile sisi tuna couples wangapi walikuwa wakituangalia? Hebu ni couples wangapi hapo social media wamekosana na wakavunja watu wengi roho? Cause wanatuwatch usiku na mchana. Kuna watu hadi wanalia, kuna watu hadi wanaongea vibaya. Hata juzi rafiki yangu anakuja kuniambia, "Aya, kwani Wakenya wako aje? Mtu tu juu mmekosana ndemu yako anakuja kukukasirikia." Mimi namwambia hii ni kawaida. Juu alikuwa akitupenda pamoja. Msichana alikuwa amejaa hadi ananiambia wewe, na nini, una get? So mambo happen. Kuna season ya kila kitu. Season yetu pia. I think kila msee anakuanga na ex. Kuna time yenye wewe pia ulikuwa na mpenzi wako mkapendana, mkaona hata mtawahi achana. Hata kuna siku zenye hakuna kitu itawaseparate, hata kama ni njaa, furaha, kifo, nini, but ikafika mahali mkachokana. So hakuna big deal huko, wasee hukosana, but time yenye season yenye sisi tunakuanga pamoja, season yenye sisi tunakuanga pamoja ndio imeisha. But sasa ingefaa kuisha vizuri, but the time yenye sasa imeisha vibaya, hapo ndo sasa inaumiza wengine, the ending. Kuna wale ma ex wangu wenye sisi tulikuwa na wao, wengine saa hii hata mblokiani. Kwa sababu gani? Mliachana tu, mlikuwa pamoja, but sasa ukaanza kuona kuna tabia yenye hujapenda kwa huyu mtu, unaacha, unaendelea. Saa zingine relationship mingi haiishi juu ya cheating.
Kuna saa zingine tunakaa tu hivi, hey, huyu si mtu mwenye nilikuwa nampenda hivi na vile. So I think that is it and stories zilikuanga hivyo, na kuna vile ameingia kwa nyumba huyo senator akafunga mlango.
Yeah. Mwecheche.
Vile yeye alifunga mlango, huyu Dems akaenda choo akarudi, akamwambia aje atoe nguo zote. Akamwambia ati atoe nguo zote. Yeye anasema ati mbona nikuja nitoe nguo zote ama nini na nini? Nikamwambia mimi sipendi wasichana. Mimi napenda wanaume. So mimi napenda nikiona wasichana wakiwa wanakulwa simu tu, nikiona inanifurahisha. Kwa hivyo nataka kuita wanaume wangu wanne wakuje wakukule nyuma. Alafu sasa dem sasa hapo ndipo vile alituelezea haya, mimi nikawaambia sawa, haina shida, lakini wacha kwanza niingie choo. Mara kwanza hakuwa ameingia washroom, akamwambia wacha kwanza basi niingie choo. Hapo ndio idea ya kuruka na dirisha ikatokelezea. So hapo ndipo akaruka na dirisha akiwa ameumia umia kila mahali, akaenda akajificha kwa maua. Vile alijificha kwa maua, hapo ndipo alinipigia simu. Sasa vile yeye alisema hivyo. Basi sasa baadaye ndio sisi tukakuja kugundua, ha, hey man, hizi story hazi add up kwa sababu story zenye Keke ametupea na story zenye beshte yake ametupea, unajua hao wote tuliwauliza story kando kando. Ule dem before tupatane na Keke tumekuwa na yeye, ametesa ametuelezea story, tukajua huyu dem ndio amemconnect kwa huyu senator, wakaenda na huko. So ndo the reason nikatoa video nikisema walienda na yeye hivyo, wakarudi huko akamfanyia something, na after amemfanyia something akaitisha vitu zingine, ndio Keke akakataa. Hapo ndo mimi nikapata story yangu hapo juu. Hiyo story zingine ni story zenye wao wamejitengenezea. So mimi vile nimetoka hapo, hapa sasa hata nishachoka kwa sababu sisi from the time sisi tuko kwa break, amjaachana bado mko kwa break, lakini vitu zenye zina happen hapa nje ni vitu mingi sana. Hata venye Keke yenyewe ananielezea ni mambo mingi. Unajua mimi sahi nimepatana na mwanaume, nimepata anataka kunipeleka wapi? Anataka kukupeleka wapi? Mbona una mimi si ananipeleka tu date, ananipeleka tu out. Mimi na wewe, kwani mimi na yeye sasa tuko pamoja? Sisi tuko na mara ma friends. But sasa hatujaachana, si tuseme basi kwa social media tuachane. Ah, sawa basi enda sema. Enda sema wewe ndio unataka tuachane, enda. Sasa anakuguiltrika uko zile za hey, enda fanya hivyo, enda fanya vile. Hata siwezi kumuuliza swali. Kila time wanapatana na dem kwa club. Wananiuliza, "Hey, huyu dem yako mbona anafanya nini kwa club? Nimempata kama amelewa, nimempata kama anakunywa, nimempata place fulani, bash fulani, oh na nini?" Nasikia story. Hata tukiwa hata story, oh, Chief Godlove na nini, alikuwa amenielezea, hey, unajua mimi ni kama kuna mambo zitakuja kufanya. Mambo gani hiyo? Mimi sijui lakini mambo zitakuja kufanyika tu hivi na vile na vile. Ananiambia tu something na proverb, kiproverb tu ananielezea kuna something anataka tuna communicate, ananitumania screenshot yeye na Chief Godlove na nini, kunifilisha tu, kunionyeshana hivi na hivi. Wewe hii ndio nikianza kumuuliza swali nikijama, ananiambia hii inakushtua ukipatana na zingine. Imagine sasa mtu akikuambia hivyo, unaanza kusema we, mimi hadi hata hiyo time najishangaa nimekuwa fala kiasi gani, juu unaona tu red flag ndio hii hapa umewekewa. Hata si red flag, ni red carpet ndio hiyo umewekewa, lakini uoni, macho yako umejifunga, uko tu focused hapo. Hey, hapo ndipo sasa mimi nikasema tu acha nivumilie, mambo itakuwa sawa. Nikasema acha hii relationship nipeane kama miezi 3 4 hivi, mambo itakuwa sawa, turudiane juu mimi naye nilikuwa nampenda. Ilikuwa ngumu sana mimi on my side, sikutaka anything itu separate, hata kama amenicheat. Kuna mtu anaweza hawezi fanya makosa. Tunaweza kaa chini mnaongea. Hata watu hufanyiwa mambo huko nje, hata watu wenye kwa ndoa. Enda waulize watu wanapigiwa makelele, wanapigwa, wanachitiwa, but kwa sababu ya hii na hii wanavumilia pamoja. Hata kuna ndoa perfect, but lazima kutakuwa wewe unaweza penda mtu mwingine apendi 100%, mwingine anapenda nusu. So hiyo ni hali kawaida, hakuna relationship perfect. Hakuna wife material, wewe ndio unaleta material, unajitengenezea ile material unataka. So mimi naye kwa hiyo relationship nilisema nita give in my all. Unaona? So tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Hapo ndipo sasa stories za DMs zilikuja. Siku fulani nakumbuka nikapata DM. Nikapata TikTok yake imejifungua kwa simu yangu kimakosa tu. Nikasema hii mwezi moja na nusu hivi yenye hatukuwa pamoja, wacha nione huyu dem ana communicate na nani.
Kwenda kufungua TikTok yake hapo DM. Hapo ndipo hizo nikapatana na ma DMs. Ma DMs zingine hazikuwa kama kawaida. Kitambo tukiwa na yeye, wanawake walikuwa kwa DM yangu na wasichana pia, wanaume pia walikuwa kwa DM yake. Kuna watu tu bado wanaona mko tu pamoja but wanamkatia, hata yeye ananionyesha. Hadi mimi mwenyewe kuna wale wananikatia hivi na vile. Una get? So hizo mambo ziko, lakini ya this time round ni yeye kuentertain. Unaona, ni aje, uko poa? Are you free to ende mahali? Yeah, I'm free. Unakaa wapi hivi? Ah, ndio hiyo. Hivi na vile. Oh, tupatane vile. So hii DM haikuwa hizo za watu kumkatia ama nini. Zilikuwa story gani? Story za wao kumtaka yeye na yeye anaonyesha ako tu nini. Na vile hata wanabonga na marafiki yake na nini kutaka yeye ni mtu mwenye sasa anataka kutoka nje aende mahali. Unajua kitambo aliona akiwa na Smile apewi ruhusa za kutoka nje kujibamba. Yeah, uendangi nje. Mimi tukiwa na yeye mali vitu sisi tunafikiria hata mabeshte wetu do wenye wanaingiza kutoka social media. Wasee wanainvestia something else. Wasee wanainvestia kama kununua vitu tu kawaida tu za kuonyeshana watu wako na pesa. Lakini sisi tukikaa chini, ni kukaa chini kufikiria ni biashara gani tunaweza fungua, ni nini tunaweza fanya. Wewe endeleza masomo yako hivi, wewe fanya hivi, kitu zina kusaidia kwa maisha yako. Sisi tulikuwa tunafikiria something like that. So hii mambo ya kwenda sherehe manini hapo anapata. So sasa hivi vile sasa tuko on break, amepata that freedom ya kwenda mahali anataka, kukutana na mwenye anataka, aende mahali anataka. So hii DM sasa, kuna msanii alikuja akamDM. Hiyo ndo sasa ilinimaliza. Hiyo ya msanii hata haikuwa big thing, lakini mimi vile nimesikianga story na huyu msanii hapa na pale na madem yeye anakutana na wao ama kutupatana na wao yenye kwa anakuwa associated tu na wao. Kisha maneno. Nakumbuka nilikuwa pale rooftop. Nilikuwa tu nimetulia zangu, nikapatana na hiyo DM. Nikaisoma kutoka mwanzo hadi mwisho. Nikiwa natetemeka hivi wallahi. Nakwambia nilikuwa natetemeka hivi, nilishindwa sasa, nafanya nini? Reply zenye huyu dem alikuwa anamreply nilikuwa nimeshtuka. Niko zile ni aje uko fit? Niko poa, uko available? Yeah, mimi niko available. Tunaweza patana? Yeah, tunaweza patana. Unaishi wapi? Naishi apartment this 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 and this. Naweza kama kukupick? Ama si nitapatikana na mtu wako? Mtu wangu mgani? Mimi niko na mtu. Umesikia mimi niko na mtu. Hakuna mtu atakupata. We kuja paka gari ingia. Oh.
So it means katika zile message tumeonyesha kuna ambazo zilifutwa.
Hizo message hazikuwa, yani mahali nimekuja kupatana nao ni mahali sasa walisema alimwambia mtumanie namba. Mimi vile nimeona namba, si obviously wasi wanapeleka communication pale WhatsApp ama wanaenda kuongea. So mimi sijapata whole conversation, but conversation zingine hazikuwa.
Sasa ametushow zilikuwepo, alimpatia namba na baadaye wakaendelea kuzungumza, ikafikia mahali sasa amempia location. Then Lil Pozze alipofika location akampigia huyo Keke. Keke alipopokea simu, Lil Pozze akamwongelesha lugha mbaya, hakumpokelea na hakuwahi kwenda kwake. Then eti wewe
Juu mimi angalia, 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 mimi aliniambia aje vile nimekuja kumuuliza about yeye na msanii kupatana, yeye amekuja kuniambia ya msanii alinipeleka out. Ah, tu hakuna vitu zingine sisi tulikuja kufanya. Yeye aliniitisha tu date, alinipeleka out, tukapatana, tukashinda pamoja, ilikuwa hivyo. Na hiyo Friday yenye mimi huwa ndo maana naaminingi sana instinct yangu. Hiyo Friday yenye alikuwa amepelekwa ndio Friday yenye apokei simu zangu, hakuwa ananiongelesha. Nikasema huyu dem ako mahali juu ilikuwa on Friday. Ilikuwa on Friday akaonekana Sunday, Saturday huko. Mahusiano yote. Juu hata relationship yetu ilikuwa public by the way. Baada ya story ya jela, life yangu haikuwa the same. Alicome back again, akachukua vitu zangu zote za nyumba zenye tumenunua pamoja na stuff zingine hadi akapeana kwa marafiki.
Kwa upande wangu mimi nikisikiliza Prince, kwa jicho langu la kudadadeki la kuona mbali kidogo, niseme la unaelewaga tunavyosemaga hapa, ni kama Prince bado anampenda huyu demu. Ni maono yangu, ni maono yangu the way ninavyosikia, nikisikia sauti yake, nikisikia namna kauli zake, nikimwangalia appearance inavyo, ni kama Prince bado ako in love na huyu dem. Sema kweli, mpenzi wa Mungu. Thank you.
Zake wa Burundi. Mimi nilibaki tu na equipment zangu, ilibidi nianze from a zero. A good friend of mine akani host, akanilipia therapy na nikaanza kurecover pole pole, kwa sababu kama boy child hakuna mtu anakuelewa. Hata ningetokelezea kwa social media, wengi wangeside na yeye vile ilifanyika mbeleni, na mimi nibaki bure. So juu kesi bado ilikuwa fresh kwa polisi, mimi sikutokelezea kuongea anything. Watu wa media pia waliweza kunitafuta kusikiliza the side of my story, but nikakataa juu emotionally sikuwa sawa. Within 5 months nilijikaza kurudi social media polepole juu mimi ni first born. Kuna watu kama watatu nawasomesha high school na bado second born wetu nimempeleka campus huu mwaka. Nikajikakamua polepole kama mwanaume, nikachukua savings, nikaongeza some equipment ndio nirudi fully kwa content creation, hasa YouTube. Siku moja nikapata email yangu imekuwa logged out na YouTube yangu ya over 100K subs imechukuliwa. Baadaye nikagundua
Hapo hapo kwa namna kunavyoenda
YouTube you are logged out. Hujasema venye Si juzi
hapo hapo na ni ukweli ukimsikiza, oh, ina make sense pia, kwa sababu ukimsikiza mwanzoni alidai kwamba yeye ndo alikutoa before, akadai kwamba utafute lawyer ili mfanye kazi, ni kama kukucontrol fulani hivi, but this time around inakaribia kuisha, anadai kwamba pia naye alistuka, naye mnamfanyia hivyo.
Tunamfanyia aje? Alichukua akaunti zangu, nikafanyaje? Nika inbox nini, nikijaribu kulogin kwa IG yangu inakataa. Nikilogin kwa IG inakataa. Kitu nilifanya ni kuna face recognition ina IG inakuulizanga kama mtu amechukua akaunti yako na content ziko hapo ni zako, unatumia sura yako, wanarudisha akaunti yako direct. Hiyo ndio kitu nikarudisha IG na TikTok, but nini ndo ako nayo tu, YouTube ako nayo, nikamwachia. Mimi nikasema YouTube sina shida nayo, abaki tu nayo.
So ulimwachia YouTube yako?
YouTube nilimwachia.
Okay.
Kumbe ni ex ashabadilisha jina na akadelete video zote. Nikapigia DCI mwenye alikuwa na kesi yetu.
Hapo hapo inasemekana kwamba ex ambayo
Hiyo nini ilikuwa YouTube channel, sawa? YouTube channel si ni yetu, ilikuwa kwa simu yangu, ilikuwa kwa simu yake. So mimi niliangalia nikaona hakuna kitu inapostika kwa hiyo YouTube. Mimi nikachange jina hiyo time, nikachange jina, nikasema acha nitengeneze content. Vile tu na nimechange jina hivi kidogo, sijui nikitravel hivi nikifika home ndio nikaona you are logged out. Hiyo YouTube imetoka. YouTube ilienda.
Okay.
Vile ilienda sasa, mi nikajaribu kufuatilia, akanipeleka kwanza mara ya kwanza akapeleka case police station. Mi nimechukua YouTube yake, nimechange jina nini, kidogo kidogo akachukua YouTube. Ah, mimi nikaona kufuatilia sasa YouTube all the time, nikaachana tu na hiyo story. But still kesi ingekuwa bado kwa polisi still.
Okay.
Huko mbeleni vile alimpigia kumuuliza, dem akasema hataki yeye afaidike na mimi nifaidike, ndio maana alidestroy.
Hapo DCI alikupigia simu ukadai kwamba hautaki, yani ni bora mkose wote. Ukweli ni upi?
Yes, mara ya kwanza, yes, mara ya kwanza huyu polisi akinipigia aliniambia huyu Prince amerudi kukushtaki tena ati ana claim hiyo YouTube ni yake. Nikamwambia si mnajua hiyo story from kitambo, YouTube ni ya nani? YouTube ilikuwa yangu but tumegrowsha pamoja. But kitu iko ni si mimi siwezi mwachia. Yeye hataki kuniachia. Sina fadhali kama ni kuuza hiyo YouTube, tukule hiyo pesa tugawane, juu hatuwezi fanya kazi pamoja. Mnaona? Ama kama ni kukosa tusikose sisi wote, ndio pia sisi wote turidhike. But nikakaa chini nikasema, ai, sioni haja ya kufanya hivyo, acha tu akae na hiyo YouTube. Mimi nilisema acha tu akae nayo. Hata hiyo kesi imekaa sijui kitu kama 3 weeks kwa polisi, sijaifuatilia, niliachana nayo.
Okay.
Sijai msumbua tena kuhusu YouTube mimi.
Okay.
But yeye still hadi wa leo.
Kwa hivyo nika report, nimechukua OB na nimeandikisha statement kuhusu hii.
Yeye hadi wa leo anajaribu kuingia kulogin kwa accounts zangu, bado anajaribu kunihack. Hadi wa leo, hadi hata jana alijaribu kulogin akashindwa.
Okay, video imeishia hapa. Kwa namna nilivyosikiliza kwa umakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho na majibu na maswali ambayo nimekuuliza na ambayo umenijibu, vitu vingi mnaendana, yani vitu ambavyo Prince amezungumza na vitu vingi ambavyo wewe umezungumza vinaendana, kwa sababu ina maana kuna ukweli ambao unaendelea.
But kwenye swala la threat ni kwamba alikuthreat, hiyo kwangu mimi sio polisi, lakini polisi waliona kwamba alikuthreat, lakini kwetu sisi hapa tuna
Unajua audio si hiyo peke yake. Unajua kitu mwelewe, audio si hiyo peke yake.
Oh, kama kuna zingine basi ina maana kweli.
Audio ziko mingi, but hiyo ndio nimeweza kupata juu ni kitu ile happen kitambo.
Okay. Sawa, kama kuna nyingi ambazo zina mambo mengi, so tuweke tiki pia.
Audio ziko mingi.
Mi nahisi Prince bado anakupenda kwa upande wangu mimi, nikimsikiliza kwa umakini ni kama huyu jamani ameumia kimapenzi zaidi yani. Akiangalia ni wapi mlipotoka, wapi alikutoa, the way anavyosema alivyokuinua, unaelewa? The way unavyosema aliwahi kukusaidia alipokutoa mpaka hapo ulipo, ni kwamba bado yupo kwenye mapenzi, yani bado anakupenda, lakini ndio hivyo afanyeje yani. Tunakimbia moja kwa moja, tunafika kwa Obinna. Kwa Obinna mlienda wenyewe kwa hiyo interview, lakini baada ya hapo inaonekana kuna communication between you na Obinna ilifanyika, na akadai kwamba wewe uliongea na marafiki zako kuambia kwamba mimi ni bora nijifunge kwa Obinna kwa sababu ana connection, lakini utamu nikimpa namna gani hapa atanipa connection nyingine, lakini pia umekataa, umesema kwamba sio ukweli, ilikuwa ni mambo ambayo mlipanga kama okay.
Na tulikuwa wote watatu tukipanga vile tulikuwa tunapanga hiyo show, alikuwa na ni yeye alileta proposal. Mimi sikuwa naongea na Oga Obinna, yeye ndo alikuwa na communicate na yeye like, and I'm like, mbona kuja kusema hivyo uongo hivyo? Ati sasa mimi ndio nilikuwa namtaka Obinna, namtaka juu ya nini sasa?
Hapa kwa hii Okay. Kwa hii story kuna mtu ambao ulikataa kumtaja. Hopefully mimi nimtaje kivyangu kwa sababu kwenye chai lazima inaitwa Funguka Client with Bosskhan.
No, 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 no.
So
Bosskhan usimtaje please. Hata sasa amenitesa, ameniambia nisimtaje. Please, please.
basi tuheshimu kwa sababu ya
Unajua hizo stories zingine zimekuwa zikihappen happen, usitaje.
but allow me, ukiondoka baadaye nitamsengenya kidogo.
Okay, please Bosskhan, aki please usifanye hivyo.
Okay.
Please.
Okay.
Usimtaje.
So yote ambayo mmezungumza naelewa, but kuna hii kitu ambayo inanishangaza zaidi yani. Senator aliingilia kati, senator mlishajua mambo anayafanya, senator alikuvua nguo, senator baada ya hapo mambo akawa ni mengi, umeenda polisi aweze mfanyia chochote. Huyu senator, hii kesi ulifuatilia hata kama alikulipa 30K ya kulipa rent na vitu vingine, labda matibabu au ukitufanya matibabu kutokana ulikuwa umepata matatizo. Je, hili jambo lilishika kwa sababu it's very sensitive, mtu kukuvua nguo na moja tik tik inapa hii hapana. Okay.
Kwa Smile alimuongelesha huyo anko anadhani yeye ni nani, yeye ndo amemlisha na kumvisha akwende na huko na hiyo familia yake. Mimi hiyo message ilinishtua sana, alidisrespect familia yangu na kabila yangu kwa jumla. Na huyo mtu mwenye wanabonga niliwahi shuku na yeye hadi nikamblock namba yake, but still kumbe walikuwa na communicate kisirisiri bado kwa simu.
So it means before ukiwa kwenye mapenzi yako na Prince, wewe huyo jamaa ulikuwa unaongea naye na Prince akamshuku kwamba huyu mtu ananigongea. So it's, yani aliona tu conversation haziko sawa before hata mjaanza mapenzi. So huoni kwamba wewe ndio ulikuwa umemzunguka labda mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wako kwa namna inavyosikika?
Ah ah, si kumzunguka. Si mimi nakwambia hiyo relationship ati haikuwa ati imesimama. Ndio nakwambia akakuja kupropose baadaye akitaka kuonyesha kama yeye sasa ako serious na mimi. Na still we were talking na huyo mtu tulikuwa tunaongeanga.
Kuna kitu hapo. Haya, kuna jambo hapo.
Alikuwa akibonga na madem tofauti, wote wakimadvise vile anafaa kufanya. Hadi kwa chat za mmoja wao nilipata akimwambia saa hii atakaa peke yake afanye vile anataka, juu already ako na numbers na pesa pia anaendelea kuingiza. Kama mnakumbuka, kuna time tulikosana na Obinna kuhusu story fulani, kumbe dem alikuwa anataka Obinna na Obinna hayuko hiyo story kabisa. Alishow huyu rafiki wake ati atajiforce kwa Obinna kwa sababu kwake kuna connection, atapata pesa na madeals kadhaa za kampuni.
Je, ni ukweli wewe uliwahi kuwa na mahusiano na nani na Obinna? Kwa sababu hapa mnaenda kufanya interview kwa Obinna. Baada ya hapo, ni ukweli, hata mimi ambaye nafuatilia mambo ya mitandao niliona mambo mbalimbali, maskendo mbalimbali ikionyesha kwamba eti wewe uko kimahusiano na Obinna. Na hapa Prince anatuelekeza na kutueleza kwamba Before ufanye hayo mambo ulishaongea na rafiki yako, sasa sijajua ni huyu hapa au ni mwingine, ulimwambia kwamba lazima nijiforce kwa Obinna kwa sababu atanipatia connection. So it means wewe already uko katika mahusiano na huyu jamaa, lakini unajaribu kumtoka kivingine yani. Hemu tujibu hapo.
Hiyo ni uongo kabisa. Hakuna mahali mimi nimeambia huyu msichana ati Ati nitajiforce sijui kwa nani, kwa Obinna.
Nitajiforce.
Vile nilikwambia, ona tukifanya ile clout chasing ile time tukiongelea kwa interview, he used to tell me usiongele tena, like alikuwa mjealous na nashangaa anakuwa jealous juu ya nini, na ilikuwa kitu tuko kupanga na niye ameleta the idea tuko kufanya hivyo, na sijui Obinna hata naingiaje kwa hiyo story. Like hata mimi sijaielewa hata nilipigianga Obinna sijui akamwambia story ati mimi nataka kujiforce kwa sijui kwake. Obinna akanikola akaniambia, "Hey Keke, nimesikia chali yako anasema hivi na hivi." Nikamwambia mimi
Ni kwa sababu labda unajua mwana, labda ameshahisi hivyo, ameshaona kwamba kuna ule mwanaume wa kwanza, kuna Obinna ameingia katikati pale, ni kwamba yeye anahisi kwamba anachitiwa, so labda ndo maana mpaka ameyapata guts ya kumpigia Obinna, ni kwamba kuna kilimuuma.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sababu How come mfanye interview at end of the day kuingia mambo ya mapenzi, yani mpaka afikia hatua ya kumpigia, it means ni jambo lilimuuma.
Haikuwa hiyo time usikii, si hiyo time. Ona interview tulifanya mwezi wa 4, hiyo ni story ya mwezi wa 8, wa 9. Sina kwambia tulikuwa tunapanga kufanya nini, kufanya show. Na ni yeye Obinna ndo alikuwa anafaa kusimamia hiyo show.
Okay, my question is
Na tulikuwa na meeting, nikimwambia tuende kumeet yeye alikuwa anakataa.
Okay. So mlienda kwa Obinna mkiwa bado mna mahusiano yenu mazuri na Prince au kulikuwa kuna mambo hayako sawa?
Kulikuwa na mambo hayako sawa.
Okay. Nimeelewa.
Aya na mshow rafiki yake kenye alitaka kutoka Smile ni fame pekee, so aende ajitafutie pesa mingi kivyake kivyake, juu ashajua kila kitu na kujanjaruka. So 2 days after tumerudi kutoka Kenya, nikachukua simu yake na nikatoa account zake zote, FB, TikTok, Instagram, kwa simu yake na nikarudisha kwa details zangu. Alafu nikamwambia for now we don't trust each other.
Wait.
Kivyake juu ashakuwa yani. Kumbe dem alikuwa anataka conversation imekuwa hotter, si kama before.
No, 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 no. Wait. Nimerudisha nyuma, wait.
Hadi anamshow vile anampenda. Kitambo hakuwa na any documents, saa hii amechukua passport na ako independent.
Wait, wait.
Hadi anamwambia akimaanisha mimi eti huyo fala very soon itatoka story yake. Na kuna day anko alinitext akiniuliza huyo msichana kweli anaheshimu watu wazima? Culture yao na yetu si the same, kwa sababu mtu mzee akikalisha disputing couples kwa heshima ya huyo mzee wanafaa kusolve issues, but huyo msichana vile anaongea na kunijibu ni kama hana nidhamu. Na mimi niliaibika sana kwa sababu yeye ni kama mtoto wangu. Sasa mi nikamwomba anko msamaha, nikamwambia udem ni mdogo, maybe ajui kitu anafanya, amsamee tu. Na Keke alitumia huyo jamaa wake screenshot ya huyo anko wangu akisema ati anko wa Smile alimuongelesha huyo anko anadhani yeye ni nani, yeye ndo amemlisha na kumvisha, akwende na huko na hiyo familia yake. Mimi hiyo message ilinishtua sana, alidisrespect familia yangu na kabila yangu kwa jumla. Na huyo mtu mwenye wanabonga niliwahi shuku na yeye hadi nikamblock namba yake, but still kumbe walikuwa na communicate kisirisiri. Bado kwa simu alikuwa akibonga na madem tofauti, wote wakimadvise vile anafaa kufanya. Hadi kwa chat za mmoja wao nilipata akimwambia saa hii atakaa peke yake afanye vile anataka, juu already ako na numbers na pesa pia anaendelea kuingiza. Kama mnakumbuka, kuna time tulikosana na Obinna kuhusu story fulani, kumbe dem alikuwa anataka Obinna na Obinna hayuko hiyo story kabisa. Alishow huyu rafiki wake ati atajiforce kwa Obinna kwa sababu kwake kuna connection, atapata pesa na madeals kadhaa za kampuni. Hadi anamshow rafiki yake kenye alitaka kutoka Smile ni fame pekee, so aende ajitafutie pesa mingi kivyake kivyake, juu ashajua kila kitu na kujanjaruka. So 2 days after tumerudi kutoka Kenya, nikachukua simu yake na nikatoa account zake zote, FB.
Hicho alichokisema pia umesema hivyo, so it's right kwamba yeye ndo alitoa akaunti zote kwenye simu zako na kuzihamisha upande wa pili. So naendelea kusikiliza hapa. Kuna jambo tu Nasikia.
TikTok, Instagram, kwa simu yake na nikarudisha kwa details zangu. Alafu nikamwambia for now we don't trust each other, acha atafute mtu wa karibu ama lawyer, nitafute pia, tuandikiane mahali tuendelee kufanya kazi pamoja under contract.
But tukiangalia upande mwingine, kwa nini without reason then jamaa aingie tu from nowhere aende tu achukue akaunti zako azitoe kwako, ataka kuzihamisha pengine au sehemu zingine, afu anataka utafute lawyer na mtu mwingine? Mlianzia anzia wapi mpaka mchukue maamuzi hayo? Kwa nini yeye achukue akaunti zako azitoe huku azihamishie huku kwake?
Alikuwa anasema ati alinipata bila anything, ataniacha bila anything.
Doesn't make sense.
Na pia kila mtu apate share yake, but dem alikataa akisema hakuna mahali mimi nimemsaidia, account zote ni zake na ata make sure atapata hizo account na makiburi. Pamoja na rafiki yake wakaenda kuripoti case.
Hapo sio na makiburi, hata kama umemsaidia, ukimtenda wema nenda zako. Ukimsaidia mtu pia sometimes tunaangalia pande zote mbili. Unapomsaidia mtu ukimkiachana, unaacha akienda zake na kile ulichomsaidia, lakini ukisema unachukua kile ambacho umemsaidia unakihamisha.
Wakati nikikwambia
Kidogo tukiwa hapo, aliniambia ananichukulia kila kitu nibaki hivyo, niende nikapanulia miguu kina Big Daddy watanitumania pesa.
Ala.
Najua you don't hakuna kitu wewe una lose. Mimi ndo nilijiweza sawa sawa, mimi ndio nikakuosha, nikakuchukua ka kienyeji nikaosha, nikafunza vile ya kuvaa, ingawa hata kuvaa yenyewe anavaa kama watu wengine. Najaribu kumadvise na nimechukua aibu mingi juu yako, so but still I have changed a life. At least sikukuacha hivyo, nimekuacha na jina, unaona tokelezea, but mimi kitu ni kukungojea. Sawa, everyone alikuwa anani advise, oh, usiweke hizi mambo social media, umalizie tu story zenu hivyo iishe, lakini kwa sababu for sympathy ili upate followers nini, nitasema nimenyang'anywa nini na nini, anza toa receipts, sawa sawa, toa ma receipts na nini, but mimi receipt ni receipt, hata kama ni mbaya niko na ma video za manotes zako nini, mapicha zako labatini, mimi siwezi nikaweka mahali for that, for dignity, kwa sababu najuana na familia.
Uongo, anapata wapi?
Kuna ile nyingine unataka kuleta sasa, ambayo nataka kusikia mambo kukuua.
Eh, ya kuniua ndo nataka kuwaonyesha. Hadi hiyo ilikuwa police, kwa police case wakaongeza threatening.
Ndio nataka kusikia.
Juu alikuwa ananiambia we ni Mburundi, hakuna mahali utanipeleka na kitu tunakupangia na anko yangu tutakuua.
Haya, niwekee.
That the reason why hata alilala jela. Haikuwa ati ni story za account, ilikuwa story ya threatening me. Anataka kuniua. Ehe, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo.
Anaongea mambo mingi.
Umenilimbisha, umenilimbisha.
Mwanaume hafai kuongea mambo mingi kama mama. Wewe ni mwanaume.
You disrespected my culture. Sawa.
Culture gani? Kwani hebu ukiwa hapo kidogo nikuulize.
Wewe unaenda kumdisrespect. Naambia Burundi, wallahi sasa mapenzi mapenzi.
Lazima mimi nikae na wewe juu uncle yako amesema who is uncle to me? Who is uncle?
Anko yangu alisema nini? Anko yangu wewe tumeongea na ile asubuhi, wallahi unaweza kutoka hata kama umekufa ukiwa huku.
Who is uncle to me? Nimekufa
Umesikia?
Kenya
Umesikia?
kufanyia
Kitu tutakufanyia.
Mtanifanyia nini? Mnaweza nifanyia nini nyinyi?
tutakutengenezea maisha ukae vizuri, yaani
Ehe.
Amechange, ni kama alifeel niko kumrecord.
tunakupangia kitu kingine mzuri sana.
Mnaweza nifanyia nini?
Ni kama alifeel niko kumrecord.
Hakuna kitu mtanifanyia. Mimi sio Mkenya lakini hakuna kitu mnaweza nifanyia. Hiyo story ya kuja kunitishia ati oh, wewe si Mkenya, hakuna mahali unaweza nipeleka, niko na lawyer wangu, nini na nini. Kwani unadhani mimi kama si Mkenya, sasa niko na documents kwa baba.
Sasa
Hakuna place, hakuna kitu mnaweza nifanya.
utafute lawyer ya Burundi, bora unaenda kuomba
One thing.
Hakuna kitu hata tunaweza kukufanya wewe, hakuna kitu tunaweza kukufanya wewe.
Mnaweza nifanya nini na huyo uncle wako?
You've been controlling me. Umenifanya nikosane na marafiki zangu, familia yangu, ulinifanya
Hapa amesema nimemfanya kosea na marafiki zake na ni yeye alikuja kuniomba aezi akalipa rent saa hii akuje kukaa huku.
Emalizie recording hapo kidogo. Endelea, kuna kitu nataka nisikie.
umenikosanisha na watu wote. Nafanya chenye unataka kila time.
Eh, alafu sasa ukafanya
Yaani wewe tayari ukadhani ni mapenzi, kumbe ulikuwa hapo. Unaona vile unaongea na kiburi ni juu uko na passport. Ile time yote ulikuwa unanivumilia.
Ah, yeah, nikuvumilia.
Sasa umefika umepangana na huyu jamaa, unajua shida ni nini? Sasa unaweza kukutana na case closed, mwenyewe unaonyeshe matako huyu Big Daddy.
Umesikia?
Pesa.
Okay. Wewe pia
Kwa hiyo kumaria wa dola utaishi maisha mazuri hata You.
mazuri sana.
Lakini ulikuwa unataka kwenda kukula jasho yangu hiyo nayo ukuli.
Okay.
Okay, sawa.
Nayo ukuli.
Acha ningoje kenye mmenipangia. Acha ningoje kenye mmenipangia na anko yako.
Eh, nakwambia hata pesa zinatoka hii month nikasemanga tuchukue nusu nusu, hata moja sikupei.
Sawa, sawa.
Eh.
Mimi sidhani kama itakuwa rahisi kwa sababu mi bro, mi kenye nimepitia mi tu pekee ndo najua. Mi tu pekee ndo najua. Na mimi sikuwahi fikiria hii mambo itafika hapa na but imeshafika. Imeshafika. Na haitanifanya pia mimi ni change mind kwa perspective yangu kwa wasichana, ati wasichana wote wako hivi na vile. And vile mnajua hata boy na demu akiachana, msee mwenye anaumia tu ni boy. Juu hakuna msee mwenye anamsikiliza. Mimi hata wakati mwingine nikikaa tu peke yangu nikilia, maboys wangu wote wananikashifu. Wananiambia wewe fala sana, uko aje, unalia aje, ni nini hiyo na kufanya hivyo, we move on. Saa hii value ya dem, value ya mwanaume ni yeye akuwe na nyumba, akuwe na gari, akuwe na pesa zake. Value ya dem ni yeye tu kukaa vizuri, kurembeka tu, kuvaa. Bado atarudi tu avae vizuri, aridi, aende na mwanaume mwingine. Wewe unafaa tu ku grind from mwanzo. So and mi pia story za mambo za jela, mimi kwa kabila yetu mambo kama hizo hazijawahi happen.
Oh no.
Wasichana wanaweza kuwa wabaya. Tumesikia tu story huko nje, wasichana wanaua mapenzi yao kwa sababu ya mali, kwa sababu ya vitu vile, lakini kwetu haijawahi happen hivyo. Katika Borana hakunanga vitu kama hizo zimewahi happen. Kama msichana hata umemtoa chini, umemleta hapo, ukamuosha nini na nini na umemuoa, haezi fika mahali ya kuja kugeuzie. Hata kama umemkosea na umemcheat, umemkosea, umemvunja roho yake, hata wahi fikiria, hata wahi fanyia kenye nimefanyiwa. Mi bro, nililala jela na hiyo jela bado hadi wa leo haitoki kwa mind yangu.
Trauma. It's like trauma. Kila ukikumbuka inakuuma.
So hii inakaa tu kitu kingine ndogo, inakaa tu kitu kingine ndogo, lakini man ni kitu yenye sasa mimi nimebattle nayo. Ai, nashukuru manzee marafiki zangu wenye wamenishikilia. Ningeingia kwa madawa, ningeingia kwa masuicide, mambo zingine, lakini wakanishikilia, wakaniambia niende gym at least nitoke toke tu nje nikae. Nikashindwa, mimi ni msee mwenye wasee wamenizoea, ni msee wa kucheka cheka, kutengeneza video za vichekesho. Sasa hata siwezi fanya content kwa sababu siwezi fake. That's why wasee walinikosa kwa social media hivyo. So
Constable Kenya